Kwa chenje ndani.
Hamna bana, hamna. Simba ni timu kubwa ambayo inaifanya hata nchi kuiangalia.
Zingatia protocol wewe, sio mchezo.
Kivipi?
Eh?
Kivipi?
Protocol.
Protocol.
Zingatia protocol.
Sasa kama ni protocol, basi ngoja tuione Jumamosi hiyo protocol. Hiyo protocol itakuwa protocol chongo. Kashaanza kujinyenyea tu, hamna timu mle ndugu yangu. Wachezaji wameshajaa enka hao, hamna kila kitu. Sio kwamba nani, wewe lazima utakufa goli tano, sio kalipa habari hizo. Timu yako yenyewe mbovu hiyo, wachezaji wenyewe washajaa henka kila goli.
Mwananchi hapa jezi ya ovyo ovyo lazima ali tatu tu. Uhakika 3-0.
Daza, 3-0 kwa kikosi gani ulicho nacho? Tatu. Wewe tumekutana umekula goli tano, 3-0 kivipi?
Sio mbaya tano.
Kivipi kwa timu ipi? Yaani kwa timu ipi unatuna goli tatu?
Mfululizo? Wewe ushawahi kumfunga Simba mara mbili mfululizo?
Unakariri.
Hakuna cha ukariri.
Unakariri.
Timu ndivyo ilivyo.
Unakariri blaza.
Wewe pale lazima ufe tu.
Yaani hapa lazima ufe ndugu yangu, mimi nakwambia.
Timu hii tunafuata protocol. Yaani kama isipofuata protocol tunachinja mtu. Sisi hatutaki goli nyingi, goli zetu ni hizi tu.
Haiwezekani wewe. Wewe ni mkosa.
Tatu tu zinatosha. Tano ni mfumo wa uchezaji tu, ni jinsi tu labda bahati mbaya tulijichanganya, lakini tano zitokana na jinsi wachezaji wangu waliingiwa mkenge na nini, lakini hii Simba ni Simba. Mfumo wote, kwani Manula afungwe au nani Kibu nani huyu mwana Yanga mwenzako huyu? Huyu mshamba Diarra, kwani afungwe?
Mshamba huyu au ni golikipa shupavu wa Tanzania nzima.
Mbona alipigwa dobo pale yule jamaa? Pale na jana mzee wa nanili pale. Temu hii tunaua, yani hapa ni mwendo wa protocol. Temu hii wataifuata protocol, subirini. Tunapiga mtu hizi tatu tu.
Chuma tatu.
Tatu tu.
Wafungaji Nani?
Wanajulikana. Hapa kuna Kibu, hapa kuna Chama, hapa kuna Saido, hapa kuna Kanuti, hapa kuna mzee Mzamiru.
Ona sasa. Ni wale wale.
Baba, ngoma iko hivi, ngoma iko hivi. Tulia, mimi.
Sikiliza nikwambie.
Baba, mimi nachezesha viungo, sichezeshi striker. Nachezesha kiungo. Naam.
Umesema hapa
Kuna Kibu, hapa katikati Chama. Afu unaingiza protocol. Naua vitu. Yaani pekachua hapo ndani.
Wachezaji ni wazuri wote, kikosi chote.
Safi kabisa.
Wewe hata kama umelala utachagua wewe mwenyewe upasue katikati wachezaji.
Mzee umeongea vizuri nakupa na shilingi 10,000.
Weka kikosi chote. Kuna Maxi Nzengeli, kuna Magome, kuna
Yao yao.
Yao Yao, Aucho, Mdasiri, Maxi Nzengeli.
Aucho, Mdasiri, Maxi Nzengeli.
Mwananchi hapa jezi ya ovyo ovyo lazima ali tatu tu. Uhakika 3-0.
Daza, 3-0 kwa kikosi gani ulicho nacho? Tatu. Wewe tumekutana umekula goli tano, 3-0 kivipi?
Sio mbaya tano.
Kivipi kwa timu ipi? Yaani kwa timu ipi unatuna goli tatu?
Mara mbili mfululizo? Wewe ushawahi kumfunga Simba mara mbili mfululizo?
Unakariri.
Hakuna cha ukariri.
Unakariri.
Timu ndivyo ilivyo.
Unakariri blaza.
Wewe pale lazima ufe tu.
Yaani hapa lazima ufe ndugu yangu, mimi nakwambia.
Babu afu kuna Usitoshe wewe ni jirani yangu sana.
Jumamosi sio mbali.
Usitoshe wewe ni jirani yangu sana, lakini babu utachoka. Mimi ndo nakwambia sasa.
Tusiongee kwa maneno ila vitendo vipo.
Sawa. Saa 11 jioni.
Sawa.
Bado haijaisha.
Sawa.
Tutamaliza.
Benjamin Mkapa hiyo.
Pale pale kwa Rupasa pale.
Hiyo. Sio kiwanja kidogo hicho.
Kwa Rupasa pale.
Kama mwana Yanga, Simba tutachinja.
Safi kabisa. Safi kabisa. Makofi.
Kidogo kwa mzee.
Unachinja na kisu gani hii?
Kisu? Wachezaji ni wazuri wote, kikosi chote.
Safi kabisa.
Wewe hata kama umelala utachagua wewe mwenyewe upasue katikati wachezaji.
Mzee umeongea vizuri nakupa na shilingi 10,000.
Weka kikosi chote. Kuna Maxi Nzengeli, kuna Magome, kuna
Yao yao.
Yao Yao, Aucho, Mdasiri, Maxi Nzengeli.
Aucho, Mdasiri, Maxi Nzengeli.
Sasa mambo nafikiri tutayamaliza.
Yaani sasa nisikilize mzee, sikiliza.
Pressure iko wapi? Sikiliza.
Timu hii tunafuata protocol. Yaani kama isipofuata protocol tunachinja mtu. Sisi hatutaki goli nyingi, goli zetu ni hizi tu.
Haiwezekani wewe. Wewe ni mkosa.
Tatu tu zinatosha. Nyie habari za tano hatutaki.
Wewe
Sisi tunataka tatu tu.
Nataka niongee ule ukweli.
Bana mheshimiwa.
Ni Simba.
Mimi mwana Simba ndugu yangu. Yaani mwana Simba kindakindaki hapa. Yaani hapa kwanza wameshaniharibia na protocol zangu. Kabisa. Wameshakuwa wanasema bana, oh sisi wana Yanga ni wazee wa 5G sijui 5 5. Hapa hamna cha tano mheshimiwa. Sisi tunataka hizi tatu tu za nguvu. Yaani za
Yanga wanasema hamna striker nyinyi.
Yaani kusiwe na striker, kusiwe na Chama au na nani, wote wale wanacheza. Hapo kuna kijana mdogo mdogo msumbufu.
Nani?
Kibudi, Kibu, eh?
Kwa timu gani?
Kwa timu gani? Kwani wewe Yanga unamfanya nini Simba? Mlemavu wa nini?
Tano alikuwa hayupo.
Swali, mlemavu wa nini?
Tano alikuwa hayupo.
Tano ni mfumo wa uchezaji tu, ni jinsi tu labda bahati mbaya tulijichanganya, lakini tano zitokana na jinsi wachezaji wangu waliingiwa mkenge na nini, lakini hii Simba ni Simba. Mfumo wote, kwani Manula afungwe au nani Kibu nani huyu mwana Yanga mwenzako huyu? Huyu mshamba Diarra, kwani afungwe?
Mshamba au ni golikipa
Mbona alipigwa dobo pale yule jamaa?
Pale na jana mzee wananili pale. Temu hii tunaua, yani hapa ni mwendo wa protocol. Temu hii wataifuata protocol. Subirini.
Bwana, jamaa watu wa Yanga anasema Simba bila Chama hakuna Simba.
Baba, sikia nikwambie, siku hizi hatuangalii wachezaji, tunaangalia mpira unavyoguswa kwenye pitch. Pitch si kesho kutwa hapa kwa Mkapa. Ngoja saa 11 ifike. Utabiri wangu baba, temu hii hatulegezi.
Chuma tatu.
Chuma hizi.
Mtu wa Yanga unasemaje? Nani wafungaji? Yuko wapi?
Wafungaji?
Mfungaji nani?
Mfungaji pale Mzize anafunga.
Mzazi
Aziz Ki anaweka. Unaona? Nzengeli anawatia kama kawaida. Ashawazoea wale.
Baba usitaki.
Ashawazoea wale, anawatia. Hapa wanakura nne. Nne. Mnakura nne.
Kwa hiyo mnyama anakula tena chuma
nne. Nne.
Kwa hiyo hujawahi kufunga mara mbili mfululizo.
Mara mbili mfululizo.
Hujawahi toboa babu.
Mara mbili kivipi? Mara mbili kivipi?
Wewe Simba usizani ni mbovu, hapa ndo tunafufukia sasa. Hapo ndo napigwa.
Jumamosi. Sasa mimi nakwambia hivi, kama msimu juzi ulioishaga. Sisi wana Yanga tukafika saa 12 akafika saa 1. Mwisho wa siku wakashindwa kuingiza timu. Wewe utabaki hivyo hivyo, wewe tulia brother.
Subiria Jumamosi tupige
Sio Jumamosi, yani wewe Jumamosi brother utashindwa kuingiza timu. Pale kuna Yao Yao. Kuna Max Nzengeli. Kuna Aucho pale. Kuna Djigui Diarra.
Ni kitu gani kinakupa uhakika wa asilimia dabi hii kwamba wewe mwananchi unakwenda kupiga tena tano? Na wewe mtu wa Simba uniambie ni kitu gani kinakupa confidence kwamba sasa hivi au hii tarehe 20 wewe Yanga hatoki, au sio? Kipoint. Lakini pia mtanipangia vikosi vyenu sasa. Wewe nipangie kikosi chako mtu wa Yanga, na mtu wa Simba utanipangia kikosi chako.
Mimi naamini kwa kikosi changu kilivyo, ndugu yangu, ukizingatia kwamba mechi za kimataifa zile tulizozifanya kule vizuri, na hapa ndani tumekuja hapa tumejaribu kuonyesha kidogo ile performance yetu nzuri ya nani ya timu, kwa sababu tulivyojaribu kufanya hivyo hata Jumamosi natarajia kabisa kwamba tutapata ushindi mnono. Umeona, cha kwanza. Alafu cha pili,
Hebu panga kikosi chako haraka haraka yani.
Kikosi changu ni hapa kocha wangu professional.
Gorini Diarra. Namba 2 Yao Kouassi Attohoula.
Safi kabisa.
Namba 3 Lomalisa Mutambala.
Safi kabisa.
Namba 4 Jobu.
Safi kabisa.
Namba 5 Baka. 6 pale anacheza huyu kijana Aucho.
Shusha pressure, shusha pressure, shusha pressure.
Uvaa kofia.
Sawa sawa.
Namba 7 Nzengeli. Namba 8 Mudathir Yahya. Namba 9 Mzize.
Ndio, safi kabisa.
10 para anacheza Aziz Ki.
Ndio.
11 hapo na mweka Okra Magic.
Safi kabisa.
Simba ni timu kubwa hapa Tanzania wewe.
Wewe nikubali kwa change ndani.
Hamna bana, hamna. Simba ni timu kubwa ambayo inaifanya hata nchi kuiangalia.
Kivipi? Kivipi?
Protocol.
Protocol. Sasa kama ni protocol, basi ngoja tuione Jumamosi hiyo protocol. Hiyo protocol itakuwa protocol chungu. Ndugu zangu hawa wanaongea, yaani hawa kwa maneno huwa wako vizuri, ila kwa vitendo uwanjani ni 0.0. Akikosekanamo Chama, Saido, hakuna mfumo blaza, imesha kabisa hiyo. Ila mimi Yanga kama Yanga, asiwemo Yao Yao, Pacome, Max Nzengeli, mpira unachezwa. Hata Diarra mwenyewe pia mwenyewe yani huwa anafikaga sehemu anahamasisha wale wachezaji wengine ambao wamekosa Yao Yao, Pacome, Aucho, kina Mdasi na wengine, ila mpira unapigwa vizuri.
Kwa hiyo Simba bila Chama
Mpira hamna blaza, ndio hapo kashaanza kujinyenyea tu, hamna timu mle ndugu yangu. Wachezaji wameshajaa enka hawa, hamna kila kitu. Siku ya Jumamosi saa 11 kamili, haki ya Mungu Simba atakufa tena tano, zile zile tano. Asio kwamba nani, wewe lazima utakufa goli tano, sio kalipa habari hizo. Timu yako yenyewe mbovu hiyo, wachezaji wao washajaa henka kila
Zimekuwepo, hujawahi kufunga mara mbili mfululizo.
Mara mbili mfululizo.
Hujawahi toboa babu.
Mara mbili kivipi? Mara mbili kivipi?
Wewe Simba usizani ni mbovu, hapa ndo tunafufukia sasa. Hapo ndo napigwa.
Jumamosi. Blaza, mimi nakwambia hivi, kama msimu juzi ulioishaga. Sisi wana Yanga tukafika saa 12 akafika saa 1. Mwisho wa siku wakashindwa kuingiza timu. Wewe utabaki hivyo hivyo, wewe tulia brother.
Subiria Jumamosi tupige
Sio Jumamosi, yani wewe Jumamosi brother utashindwa kuingiza timu. Pale kuna Yao Yao. Kuna Max Nzengeli. Kuna Aucho pale. Kuna Djigui Diarra.
Kama unavyoona mwenyewe ni tambo hizi za mashabiki wa Simba na Yanga, na hapa ni Chato ndani ya halmashauri ya wilaya ya Chato, na hiki ni kijiwe maarufu kabisa cha watu wa bodaboda. Kama unavyoona DM News ilijikita hapa Kutaka maoni yao wanazungumziaje kuelekea mtanange wa Simba na Yanga ambao tarehe 20 saa 11 Benjamin Mkapa pale Lupaso, wanaume hao wawili wanakwenda kukipiga. Sasa umesikia mwenyewe wametamba hapa, watu wa Yanga wametamba, watu wa Simba wametamba. Sasa cha msingi tusubiri Tarehe 20 saa 11 ndani ya dakika 90 nini kitatokea, au sio?
Ndio.
Kutoka hapa DM News, au sio? DM News.